Katika Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala Kuu, kwa maana High Court of Tanzania, Dar es Salaam Main Registry, Watanzania ambao wanaishi nje ya Tanzania tunaita diaspora wapatao sita wakiongozwa na Shabani Fundi wamefungua shauri la kikatiba wakilalamikia vifungu vya sheria ya uraia, Tanzania Citizenship Act, ambavyo vifungu hivyo vinasema kwa ujumla wake kwamba raia yoyote wa Tanzania ambaye anaupata uraia wa nchi nyingine basi moja kwa moja anakuwa amepoteza uraia wake wa Tanzania. Kwa kifupi vifungu hivyo vinakataza uraia pacha, uraia wa nchi mbili. Kwa Watanzania hao ambao wanaishi kwenye diaspora ambao wote wamepata uraia wa nchi nyingine na hivyo kwa mujibu wa vifungu vya sheria hiyo wao wanahesabika sio Watanzania, wamefungua shauri hilo wakilalamika kwamba sheria hiyo inavunja haki zao za kikatiba kadhaa. Kwanza, kwa namna sheria ilivyoandikwa inawanyang'anya uraia bila kuwapa nafasi ya kusikilizwa, kwamba sheria inasema the moment unapopata uraia wa nchi nyingine wewe sio raia. Sasa ni msingi mkuu wa sheria kwamba haki yoyote inapotaka kuchukuliwa, hata kama ni kwa mujibu wa sheria, lazima mwathirika apewe kwanza nafasi ya kusikilizwa. Kwa hao leo wasema, mojawapo malalamiko yao katika kesi ya katiba ni kwamba haki yao ya kusikilizwa kabla hawajachukuliwa hatua au haki yao kunyang'anywa ambayo ni haki ya kikatiba inavunjwa na vifungu vya sheria hiyo ambayo inakataza uraia pacha. Kama tulivyosema, ni hiyo sheria ina operate automatically. Lakini dai lingine ni kwamba ni sheria ina operate kwa ubaguzi, kwa maana kwamba mwanamke wa nchi nyingine akiolewa na raia wa Tanzania anaweza kuwa raia wa Tanzania na asinyang'anywe uraia wa Tanzania iwapo nchi alikotoka ambao yeye ni raia wa awali haina vifungu vya kuukana uraia. Lakini pia moja wapo ya lalamiko lao lingine ni kwamba haki ya uraia ni haki ya msingi, pamoja na kwamba katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haisemi ni nani raia wa Tanzania, lakini kitendo tu cha kwamba wao ni raia wa kuzaliwa, haiwezi ukatunga sheria kuwanyang'anya haki kama hiyo ambayo inaenda kuathiri haki zao za kumiliki mali, inawanyang'anya haki za kwenda wanapopahitaji, inawanyang'anya haki ya kutafuta kipato. Kwa hiyo hayo ndio maudhui ya jumla ya kesi hiyo, na imepangiwa tayari itaendeshwa na jopo la majaji watatu, Jaji Ismail, Jaji Bwegoge pamoja na jaji ambaye anaitwa Mwanga, na imepangwa kutajwa kwa mara ya kwanza mnamo tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2023. Kwa tutaendelea kutoa taarifa kadri matukio yatakavyokuwa yanajitokeza, lakini kwa hatua ya sasa hicho ndicho kilichojiri.